Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almab'uthu rahmatan lilalamin. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulki llah. Amma ba'du, mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu hiki kizuri, kipindi bora kabisa kinachobebwa na anwani inayosema yaumuka fi Ramadhan, matumizi ya siku zako katika mwezi wa Ramadhan. Tupo katika mwezi ambao tunahitaji tuwe na pupa ya kutosha kabisa, tuwe na papara ya kutenda matendo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna masiku machache ambayo masiku hayo tunatakiwa kuyatumia katika namna ambayo itatuokoa na adhabu ya Allah na itatuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitaji kuwa na mtiririko mzuri uliopangiliwa vizuri. Masaa 24 yetu katika mwezi huu wa Ramadhan tunahitaji yawe na mgawanyiko mzuri. Mwili upewe haki yake, nafsi ipewe haki yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apewe haki yake. Na kuzigawa haki hizi tatu zote katika mtiririko sahihi haitawezekana kama hautokuwa na ratiba ya mtiririko wa matumizi ya kila dakika unayoitumia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni fursa kubwa, ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala lau angetaka kutuuzia hakuna ambaye angeweza kuinunua. Thamani yake ni kubwa sana. Tunaelekea katika haya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwa salama na amani. Lakini masiku haya yanahitaji uratibu. Kuratibu mambo ni sababu ya mafanikio katika kila nyanja. Ikiwa mfanyabiashara, sababu ya kuharibikiwa biashara yake ni kutokuwa na mpango kazi wa biashara anayoifanya. Ikiwa nchi, sababu ya kuzorota kimaendeleo ni kukosa mpango kazi unaonyesha ratiba au mtiririko wa safari ya kimaendeleo waliokuwa nayo. Ikiwa sababu ya shule na taasisi zote kufeli katika kupiga hatua mbele ni kukosekana mpango mkakati wa namna ya kuona wanapigaje hatua kusogea mbele, bila shaka mwanadamu naye katika safari yake ya kuelekea katika pepo ya Allah akitokuwa na mpango kazi, hakika hawezi kuwa na mafanikio. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratul Baqara aya ya 183, alipotuambia kuhusiana na ibada hii ya funga, anatuambia mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo la ibada hiyo ni kufikia katika daraja ya uchamungu, ila mna masiku machache sana kufikia kwenye daraja hiyo. Sasa ukiwa na khutba, ukiwa na barnamij, ukiwa na ratiba ya utendaji, itakuwa rahisi kwako kufikia katika hili lengo la uchamungu. Hili lengo itakuwa ni rahisi, kwa sababu wanachuoni wanazungumza kuhusiana na Alkhutta, mkakati. Mkakati wanasema maana ya mkakati au lengo la mkakati, an yankulaka min wad'ika alhali, ni mpango ambao unalenga kukuhamisha kutoka katika hali ulionayo hivi sasa, ila ma tatmahu fil wusuli ilaihi, kukufikisha katika matumaini na matarajio yako unaopenda ufikie. Sasa upo katika Ramadhani, lengo la Ramadhani ni kufikia katika uchamungu. Mpango utakaopanga ndio utakuwa na kazi sasa ya kukutoa katika hali ulionayo hivi sasa, hali ulionayo hivi sasa labda ya uvivu wa kufanya ibada, hali ulionayo hivi sasa ya kutokutoa sadaka, hali ulionayo hivi sasa ya kutokutenda ibada za swala katika jamaa, hali ulionayo hivi sasa ni ya kutokusimama usiku, hali ulionayo hivi sasa ni ya kupuuzia mayatima na wajane, hali ulionayo hivi sasa ni ya kutokuwa unasoma Qur'ani, hali ulionayo hivi sasa ni ya kutokuwa unaleta istighfar na kuomba Mwenyezi Mungu msamaha katika makosa uliyomtendea. Hii ndio hali uliyokuwa nayo. Sasa ukiwa na mpango, mpango utakusaidia kukuhamisha kutoka kwenye hali ulionayo hivi sasa na kukupeleka katika hilo tumaini lako, tamanio lako. Unatamani kufika kwenye ucha Mungu. Sasa mpango ndo ukuhamishe hapo. Unatakiwa upange kwamba nitaamka saa 1 kabla wakati wa kula daku. Kama mwisho wa kula daku ni saa 10:30, maana yake mimi nitaamka saa 9:30. Kipindi hiki cha saa 9:30 nitakaa na kumlilia Mwenyezi Mungu na kuleta istighfari na kuswali kwa muda wa lisali moja. Baada ya hapo nitakula daku. Nikishakula daku nitatenga muda wa nusu saa kwa ajili ya kufanya swala au kuswali swala ya asubuhi. Nitatoka nyumbani kwangu kwenda msikitini kwa dakika 5. Nikifika msikitini nitaswali rakaa 2 za fajiri na nitaswali tahiyatul masjid, nitaswali rakaa 2 za udhu. Baada ya hapo nitakaa nasubiri ibada ya swala. Nitakuwa na dakika 15 au nitakuwa na dakika 10. Dakika 10 hizi Mtume anatoa maelekezo kwamba kwa kuwa unasubiri swala, dakika hizi zote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia 1, 2, 3. Baada ya hapo nikishamaliza hapo, baada ya swala nitabaki msikitini mpaka saa 12 kamili, jua likiwa limechomoza. Kipindi hiki cha kutoka salatul fajiri mpaka kuchomoza kwa jua, mtu anayekitumia kipindi hiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakuwa mtu huyu ana malipo kama aliyefanya ibada ya hija. Kwa hiyo umetumia hiyo fursa kwamba wewe hukuwahi kwenda hija, lakini kwa matumizi ya kipindi hiki mimi mpaka ikiisha Ramadhani nitakuwa kila siku baada ya salatul fajiri nitatulia tu msikitini mpaka saa 12. Kwa hiyo nitakuwa na wastani wa hija 29 au hija 30, thawabu na malipo. Baada ya hapo nitaenda zangu kazini. Nikiwa kazini, kama nitakuwa naenda kwa basi, kipindi hiko cha kutembea kwa mguu mpaka stendi itakuwa ni kipindi cha istighfar. Nikiwa nasubiri basi nitakuwa naleta istighfar au nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikiingia ndani ya basi nitakuwa nasikiliza Qur'ani kupitia kwenye simu yangu. Nitafungua, nitaweka headphone, nitasikiliza Qur'ani. Nikifika kazini, nitakachokifanya, nitakaa na wenzangu kwa wema, nitaongea nao, nitafanya. Hizi zote ni asbab ambazo zitakuhamisha kutoka katika muonekano na hali uliyopo nayo hivi sasa na kukupeleka katika hali unayoitumaini, kufikisha katika ardhi ya mafanikio ambayo wewe unaitaka. Sasa haya kama hauna mpango huwezi kuyafanya. Utaishi maisha yako tu ya kawaida, bado utaendelea kulala bado. Na kweli ukipanga, ukiishi maisha haya, maana yake saa 2 utakaa kwenye TV utatizama kipindi cha musalsal, tamthilia. Saa 3 utatizama tamthilia, saa 4 utatizama tamthilia. Vipindi vitatu hivi, haya ni masaa matatu. Masaa matatu haya katika siku 28, 29, Maana yake ni saa na masaa 87. Haya ni masaa 87 unatazama tu tamthilia, wala huna habari. Kwa hiyo masaa 87 katika yale masaa yote ya jumla ya mwezi mzima ambayo ni masaa 696, umeshakata masaa 87 unatazama tamthilia tu, kwa sababu hujapanga masaa hayo unafanya nini. Lakini ukipanga, maana yake utalazimisha usitoke nje ya mpango wako. Masaa haya utasema baada ya kuswali, baada ya kufuturu, kipindi hiki kidogo nitakaa kuzungumza na mke wangu, nitakaa kuongea na watoto, nitakaa kufanya hiki ili kuweka mwili vizuri, nipate nguvu ya kwenda kuswali tarawih. Nitaenda msikitini baada ya dakika 15 au dakika 15 kabla ya wakati wa sala. Nikifika msikitini hapo itakuwa ni kufanya sunna na kuleta istighfar. Au nitapata dakika fulani, natenga dakika 15 kwa ajili ya kusoma Qur'an. Nitafungua Qur'ani dakika 15. Nasoma Qur'ani. Kimaliza kusoma Qur'ani, swala ya Isha imeingia, tutaingia katika swala ya Isha. Lakini baada ya swala ya Isha kuna dakika pale za kusikiliza mawaidha, kuna dakika za kuchangia maendeleo ya msikiti, kuna dakika za kujiandaa na kufanya mambo mengine yoyote yale ya khairat. Baada ya hapo tutaingia kwenye tarawehe mpaka saa 4. Kwa hiyo umekata kuanzia saa 1:30 mpaka saa 4:30 wewe uko katika kipindi cha ibada. Ukirudi nyumbani utakula matunda kidogo, utapumzika dakika 2-3, utaingia zako kulala. Unaweka mkakati kabisa, mimi nitalala masaa 5 tu. Nitalala saa 4 au saa 5 kamili, nitaamka saa 9. Haya masaa yananitosha. Umeona? Sasa ukiamka ni ratiba. Ukipanga ratiba kila kitu kinakuwa rahisi. Ukipanga ratiba unahisi kuna deni, yani nyuma yako unaona kuna kitu kinakudai kwamba wakati huu mimi nina ratiba fulani. Na usipopanga, hakikisha kuwa wewe unaingia katika kupangiwa. Kama walivyosema wanachuoni wa masala ya action plan, wanasema illam tukhattit fa anta min mukhattatati ghairik. Usipopanga basi ujue wewe umeingizwa kwenye mpango wa wengine. Yani wewe mwenyewe usipopanga kwa ajili ya kuitafuta pepo yako, basi jua umeruhusu sheitani akupangie mipango ya kukuingiza wewe katika moto. Na ndio utaratibu huko hivyo hivyo. Hata katika dunia, usipokuwa na mpango wa mkakati wa maendeleo ya kukwamuka wewe kiuchumi, basi unavozagaazagaa tu mtaani, umemruhusu mwingine akufikirie wewe kukuingiza katika mpango wake. Atapanga kuanzisha kampuni ya usafi wa watu kusafisha barabara, na katika wanaotakiwa kuingia katika kutekeleza mpango wake atakutazama wewe kwamba atakupa ufagio, utafagia barabara, kwa sababu sasa utaingia katika utekelezaji wa mipango ya watu wengine. Lakini kwenye dini, kwenye ibada, usipopanga kwa ajili ya pepo yako, umemruhusu sheitani akupangie wewe kwa ajili ya moto wake na moto wako. Na hiyo ni hasara kubwa ambayo Muislamu hatakiwi kuiruhusu, hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujipange, tujipange. Hii ni fursa na tuitumie itakikanavyo. Tukiitumia itakikanavyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atayabariki maisha yetu, atabariki siku zetu, na tutakuwa ni wenye kunufaika na siku hizo, na zitakuwa siku hizo ni sababu ya kuingia katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutaingia katika jumla ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia katika orodha ya waja wangu wema, nawe ingia katika pepo yangu niliyoiandaa kwa waja wema. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hayo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, mwezi mtukufu Ramadhan, ibada kwa bidii.